Kanisa na wasalimu katika jina la Bwana. Kwa jina naitwa Lilian. Namshukuru Mungu amekuwa mwema katika maisha yangu na mfadhili katika maisha yangu. Nilikuwa na tatizo la uvimbe kwenye ziwa la kushoto, lakini sikuwahi kumwambia mtumishi yote aniombee. Nilimuomba Mungu, nilikuwa namuomba Mungu tu aniondolee ule uvimbe kwa sababu nilishapata tena uvimbe tumboni, nilikuwa nimefanyiwa operation. Kwa hiyo nikawa sitaki tena nifanyiwe operation nyingine. Nikawa namuomba Mungu, lakini bado uvimbe ukawa upo. Siku moja nikasema ngoja nitoe sadaka ya kuhamisha magonjwa kabisa kwenye mwili wangu. Ilikuwa ni mwaka jana, lakini huo mwaka jana nikawa sikuweza kutoa ile sadaka. Siku moja nikaamua nikaja kwa mchungaji nikatoa ile sadaka. Sadaka ile haikuwa hata kubwa sana, ilikuwa tu sadaka kiasi. Lakini namshukuru Mungu ni mwema. Baada ya kuitoa ile sadaka nikakaa kama siku mbili. Nikawa nimeota kwamba niko kwenye kusanyiko, lakini sikujua mimi ni wapi. Nikaona mtumishi mchungaji Furaha amekuja na kama mhudumu. Akanifuata pale nilipo, akasema, Lilian, fungua mdomo, una nyama katikati ya meno. Sikufungua, akaondoka. Ikakaa muda, ghafla akarudi tena mbele yangu na yule mhudumu. Akaniambia fungua mdomo, akamwonyesha yule mhudumu, akamwambia toa hii nyama katikati ya meno yake. Akaitoa. Baada ya kuondoa ile nyama wakaondoka. Mimi nikashtuka kwenye usingizi. Lakini kesho yake ule uvimbe nikakuta umeyeyuka kwenye ziwa, haupo tena. Siku hiyo ilikuwa siku ya Ijumaa kuamkia Jumamosi, na zile nguo ambazo niliona mtumishi amevaa aliponifuata Jumapili, nikaona amevaa zile zile nguo. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, namrudishia sifa na utukufu, kwa sababu Mungu anatutendea mambo makubwa zaidi ya tunavyoomba. Kwa sababu kwa sadaka niliyotoa sikutegemea kwamba Mungu anaweza kunitendea jambo kubwa kiasi hicho, maana sikutoa nikisema ni ule uvimbe, nilisema tu naomba magonjwa yakwame kabisa kunifuatilia kwenye maisha yangu. Nilisema nafunga tu mlango wa magonjwa. Lakini namshukuru Mungu sana, sifa na utukufu zimrudie Bwana Yesu peke yake. Na pia namshukuru mchungaji na mama mchungaji kwa kuniombea, kwa sababu siku ile nimeleta sadaka, mama mchungaji hakuniombea, alisema Lilian, kile ulichokitamani Mungu ataenda kukupatia. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.